Kauli mbiu yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema twendeni kinyama, mashabiki bomba. Twendeni kinyama maana yake twendeni kisimba simba, twendeni uwanjani. Mashabiki bomba maana yake ni mashabiki bora wa Simba Sports Club. Twendeni kinyama, mashabiki bomba. Yoyote ambaye atakuja uwanjani siku hiyo, yeye ni shabiki bomba na amekuja kinyama. Asanteni. Ya kiuchezaji. Kwa hiyo tujipe muda tumuone mtaalamu mpya atakayekuja kutoka Manchester City aje. Nimeshtuka. Mtaalamu mpya atakayekuja aje na yeye aitengeneze Simba yake, na baada hapo tutaangalia kokoto litaendelea ama tutarudi kwenye sambusa biriani. Kijana wa Mpenja TV anasema hii ziara ya tawi kwa tawi ni hamasa. Ndiyo, hii ziara ni hamasa. Yaani chochote ambacho nitakifanya kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Chochote ambacho nitazungumza kuanzia sasa, hiyo ni hamasa. Na ndugu zanguni, niwaambie tu kwamba mechi hii tunataka kuishangaza dunia kwa kujaza Benjamin Mkapa. Kila mtu haamini kama Benjamin Mkapa inaweza kujaa kutokana na ari tuliyokuwa nayo hivi sasa. Yaani kuna watu wanadhani wanaweza kaingia watu saba tu ambao wanahesabika, labda Mzaramo GB 64 kaingia pale KM Ziwanda, Agi Simba au tu. Lakini niwahakikishie tu ya kwamba safari hii tunakwenda kuwashangaza watu. Benjamin Mkapa pamoja na wanasimba kuwa na machungu, lakini itakwenda kujaa. Na mimi niwaambie tu wanasimba, wewe njoo na hasira zako Benjamin Mkapa, furaha utaikuta uwanjani siku hiyo na kwenda kumfanya vibaya ASEC Mimosas. Kijana wa Alhaji, swali lako nimeandika hapa viongozi, ilikuwa nini vile?
Swali unauliza amepokea barua, alithibitisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kupokea barua kutoka kwa wanachama wa Simba wakimuomba kukutana naye kwenye mkutano, kwa maana wakae ana kwa ana wayajadili yanayoendelea. Hili ambalo unalifanya wewe, maagizo yanahusisha barua hiyo ama haya ni mengine, na mkutano huu ambao umeombwa utakuja kufanyika baadaye?
Alhaji bwana. Barua ameombwa mwenyekiti. Swali naulizwa mimi. Kiufupi ni kwamba kama wanachama wameomba mkutano wa kukutana na viongozi, ni matakwa ya uongozi wenyewe kuamua kukutana na hao wanachama pamoja na mashabiki. Lakini Simba Sports Club kama taasisi inayo mifumo rasmi ya viongozi kukutana na wanachama wake, nayo ni kupitia mkutano mkuu wa mwaka. Kwa hiyo mkutano mkuu wa mwaka ndio utakaowakutanisha wanachama pamoja na viongozi. Lakini katiba vile vile inaruhusu mkutano wa dharura ambao unaweza ukaitishwa na viongozi watakapoona kuna haja ya kufanya hivyo, watakapoona kuna sababu ya kuitisha mkutano huo wa dharura, wataitisha mkutano wa dharura kwenda kuzungumza na wanachama. Lakini Simba Sports tunao viongozi wasikivu sana. Kama kutakuwa kuna hitajio la lazima sana la mashabiki la wanachama kukutana na viongozi, nina uhakika viongozi wetu watafanya hivyo kwenda kuzungumza nao. Pengine wana maoni yao ambayo wanaona kwamba hadi kufika mkutano mkuu Simba itakuwa imeshadumbukia kwenye shimo, tukutane sasa. Mimi naamini ya kwamba viongozi watafanya linalowezekana wakakutane nao kama ipo haja ya kufanya hivyo. Hii ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi haihusiani na hiyo barua. Kwanza nilikuwa sijui hata kama imeandikwa, kwa sababu sijaandikiwa mimi. Ziara yangu mimi ya tawi kwa tawi ni kwa ajili ya hamasa. Tunafanya hamasa kwa ajili ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Ndugu zanguni, lazima tuelezane ukweli. Mechi hii ukisinzia tu Unapata watu wachache uwanjani kwa sababu hali sio shwari sana, watu mioyo yao iko down. Sijui naelewa maana down? Yani morali imeshuka. Sasa lazima tufanye kazi kubwa ya kuhamasishana ana kwa ana, kijiji kwa kijiji, tima sikilo, watu waje uwanjani. Tumalizeni jamani, na mimi binadamu nachoka. Kuna jingine? Kispika, ratiba inatoka Jumatatu. Tima unasema mama?
Kuna kitu nilikuwa naomba kuongezea.
Ongezea.
Umeongea umesema kwamba
Sema kitambaa chako na chenyewe bana. Hamna chekundu?
morali umesema ya mashabiki iko chini sana.
Chairman alisema, unasikia kaka? Chairman alisema kwamba atakaa na wanachama walioomba kwenye ile interview yake, alafu usisahau shabiki bomba.
Umesema kwamba morali ya mashabiki wa klabu ya Simba iko chini sana, na hiyo inatokana na matokeo ambayo sio mazuri yaliyotokea kwenye mechi za nyuma.
Ndio.
Na hiyo ndio ilikuwa maana halisi ya swali langu kwamba tumekuwa tukija uwanjani na kushuhudia mashabiki wanalalamika hawamtaki Mangungu, hawamtaki Try Again pengine. Hiyo ni kwa utashi wao, kwa sababu wanaamini pengine wale ni sehemu ya haya matokeo mabovu. Mimi natambua wewe ni kiongozi wa klabu ya Simba, lakini wao wanamzungumzia zaidi Mangungu, wanamzungumzia zaidi Try Again, na hiki si kipindi cha uchaguzi. Kwa katika kuhakikisha kwamba ile morali tunairudisha au mnairudisha kwa nguvu kubwa na kusaidia hata sisi waandishi ambao tunaandika. Unavyokwenda katika hizi hamasa, umesema kwamba unakwenda kuzungumza nao ana kwa ana. Inaweza ikasaidia kidogo, lakini kuna haja sio tu kuwakuta viongozi walioko pale, lakini kuchukua hata viongozi wenzio ambao wana uwezo wa kwenda pale wakionekana kurudisha ile hamasa, kwa sababu kama wao wanamuona Mangungu, wanamuona Try Again, maana ushauri sio swali.
Aha, kwamba twende na viongozi wengine kwa ajili ya kwenda kurudisha morali. Kazi ya kurudisha morali ni ya kwangu hiyo, wala usio na mashaka, morali itarudi tu. Jamani, asanteni. Bana, jambo moja la mwisho, kauli mbiu yetu kuelekea katika mchezo huu tunasema twendeni kinyama, mashabiki bomba. Twendeni kinyama maana yake twendeni kisimba simba, twendeni uwanjani. Mashabiki bomba maana yake ni mashabiki bora wa Simba Sports Club. Twendeni kinyama, mashabiki bomba. Yoyote ambaye atakuja uwanjani siku hiyo, yeye ni shabiki bomba na amekuja kinyama. Asanteni.